Kifikiri maisha yangu, mapito nayopitia.
Bwana Yesu asifiwe, mchungaji.
Amena, mtumishi wa Mungu.
Habari za majukumu?
Majukumu tuko tunaendelea nayo.
Ndio. Na wewe ni kiongozi wa TEBE kanda ya kati. Hebu kwanza jitambulishe majina yako, lakini pia unazungumziaje ratiba yenu mliokuwa nayo ya TEBE katika mkoa wa Dodoma na mkiwa mmekusanya Tanzania nzima kutoka mikoa yote. Karibu.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Elias Jacobo wa kanisa la EAGT Mlimwa C hapa Dodoma. Ni kweli tulikusanyika wanatebe. Kwanza tulikuwa na halmashauri ya kanda yetu ya kanda ya kati, tukawa na kikao kizuri na mada inayoongelea juu ya uinjilisti kwenye kanda yetu. Tunahitaji kuona wanatebe au wainjilisti wa kanda hii wakichangamka kuhubiri Injili na kuleta watu kwa Kristo, kwa sababu ndio kazi tuliitiwa na Mungu. Hatujaitwa tukae tu na kufanya mambo mengine, lakini biashara kubwa tuliitiwa kama wachungaji wainjilisti ni kuhakikisha watu wanaokoka. Kwa hiyo halmashauri yetu ya kanda kwanza tuliyokuwa nayo ni kuhimizana na kuwekana sawa kwa ajili ya kazi yetu. Mbili, pia tukawa na kikao cha kitaifa, tulikusanyika kutoka mikoa yote tukiwa na mkurugenzi wetu Liabura pamoja na kamati yake na wanatebe nchi nzima kwa ajili ya kuweka mikakati ya kuhubiri Injili kwenye nchi yetu. Tumeona kwa kweli hali ya nchi yetu si nzuri kiroho ama kiitikadi, mali yameporomoka. Sasa kazi kubwa ya wainjilisti ni kurejesha ulimwengu kwa Kristo, kutengeneza maisha ya watu kiroho na kuwaongoza kwa Mungu. Kwa hiyo tulikusanyika na kikao chetu ni kulenga kupeleka habari njema za Kristo kwa watu wote ili wapate kuokoka na kutoka gizani wamjue Mungu na kuishi maisha mazuri, na zaidi ya yote wamjue Mungu na kuishi maisha mazuri.
Sikuachi hata iweje. Siku moja mke wangu akiwa mjamzito.